الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الإسمانية ومعدن أسرار ربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة بدارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: ونعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل. Hapa nasema wanuallimuhu alkitaba walhikmata wattaurata walinjila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza habari za Mtume Isa kwamba yeye Mwenyezi Mungu atamfundisha alkitaba, kuandika, akawa na khati nzuri sana, na alikuwa yeye tangu utoto wake ni mwalimu wa watu wengi sana katika kuandika, hasa watoto wenziwe na watu wazima pia. Hakuwa yeye amefundishwa na mtu, amezaliwa na kitu hicho, Mwenyezi Mungu ndo alomfundisha. Wal hikmata, na utume, na hikma vile vile, hiyo hiyo hikma jina yake inapoitwa. Waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, na mwenye kupewa hikma basi huyo amepewa kheri nyingi mno. Maana yake nini? Kila jambo analiweka ndipo, mahali pa kusema anasema, mahali pa kutenda anatenda, mahali pa kunyamaza ananyamaza, na mengineo yote. Hiyo yote ni hikma. Wa Taurata, na tutamfundisha Taurati, atakuwa anaijua hifdhan tena, wala hitaji kushika kitabu, amezaliwa nayo tayari Taurati, anaweza kuisoma. Wal Injila, na Injili kitabu alichopewa yeye. Wa rasula, na tutamfanya kuwa ni mtume ila Bani Israila, kwa Bani Israil. Bani Israil ndio Mayahudi, lakini kwa vile ni wafuasi wa Mtume Isa wakaitwa na Nasara, lakini wote ni Mayahudi. Fisiba, mambo hayo tangu utoto tutampa, au baada albulughi, au baada ya kubalighi. Fanafakha Jibrilu fi jaibi dar'iha, akabibizia au akapuliza Jibril katika nguo. Jaibi ndio hii inakusudiwa hapa Hapa akapuliza Jibril hapa katika nguo ya Bi Maryam. Alipopuliza fahamalat, akashika mimba. Hii yote ni amri ya Mwenyezi Mungu. Jibril hawezi kufanya jambo bila amri ya Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu akajalia ameshika mimba Bibi Maryam. Wa kana min amriha ma dhukira fi surati Maryam, na ikawa katika jambo lake ni kama vile ilivyotajwa katika surati Maryam. Falamma ba'athahu ila bani Israil, Mwenyezi Mungu alipomtuma yeye sasa kwenda kwa Bani Israil, qala lahum, aliwaambia inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyie. Anni, kuwa mimi, kad jiitukum, nimewajieni nyie, biayatin, kwa alama, ala sidqi, juu ya kunisadikisha mimi, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Hiya, jambo lenyewe, anni akhluqu lakum, mimi nawatengenezea nyie, minatini, kutokana na udongo. Udongo kama wa mfinyanzi, eh? Ule udongo unatumika mara nyingi kutengenezea mitungi. Kahaiati tairi, natengeneza kama vile ndege. Kisha mithla surati, mfano wa sura yake. Faanfukhu fihi, kisha nampulizia yule. Fayakunu tairan biidhnillah, anakuwa ni ndege kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wakasema haya tuonyeshe. Akatengeneza popo kisha akampulizia. Fakhalaka lahumul khufasha, akawatengenezea popo. Liannahu, kwa sababu popo akmalu tairi, ndo ndege mkamilifu, khalqan, kwa umbile. Fakana yatiru, akawa naruka, wa hum yanzuruna, na wao wanamwangalia. Fa idha ghaba an ayunihim, pale akiondoka mbali akawa haonekani tena, sakata mayitan, huanguka akiwa amekufa, akiwa haoni. Wa ubri'ul akmaha, na namponesha kipofu wa kuzaliwa. Mtu amezaliwa kipofu, basi mimi namponyesha. Nabii Isa anasema alladhi wulida a'ma, ambaye amezaliwa kipofu, wal abrasa, na mwenye ukoma. Mwenye ukoma basi yeye anamponyesha. Na katika riwaya nyingine imetajwa katika baadhi ya vitabu kwamba na mbaranga pia alikuwa anaponesha. Wa khuswa, na zimehusishwa hizi al-akmah na abrasa kutajwa bidhikri liannahuma daa i'yain, kwa sababu haya ni magonjwa yanayowashinda watu wengi, sikwambii tena mengine tena madogo madogo. Wakana, na alikuwa Mwenyezi Mungu baasahu, amemtumiliza kumpa utume Nabii Isa fi zamani tibbi, katika zama ambazo watu wamebobea katika kutibia, wanajua tiba kweli kweli. Fa abraa fi yaumi 50,000, siku ya kwanza akawaponesha watu 50,000 magonjwa mbalimbali, lakini makubwa ndo haya mawili yaliyotajwa hapa, upofu wa kuzaliwa na ukoma na magonjwa mengine mbalimbali. Biduai, kwa kuwaombea dua, bisharti al-imani, kwa sharti ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini yeye kuwa ni mtume. Wa uhyi al-mauta, na mimi nahuisha wafu, watu ambao washakufa, biidhnillahi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu vile vile. Hapa imerudia tena kutajwa idhni, biidhnillahi, na kule nyuma ishatajwa. Kwa nini? Linafi tawahumi uluhiyya, kwa kukanusha mtu asiye akamdhania kwamba yeye ndio Mungu. Yesu Mungu, anahuisha kwa idhni ya Mungu. Fa ahya Azara, Akamhuisha huyu mtu anaitwa Azar. Azar alikuwa ni rafiki yake. Kisha kwa amesafiri, amekuwa wanaishi mbali. Dada yake Azara kwa aini, sio kwa Hamza, akamletea habari kwa kumwandikia barua Mtume Isa kwamba rafiki yako huku anaumwa sana. Basi Nabii Isa akaenda kumwangalia mpaka alipofika kile kijiji alichokuwepo, tayari yule keshakufa na washamzika tayari. Akaenda kwa dada yake yule akamwambia, liko wapi kaburi lake? Sema kaburi lake liko kule. Wakaenda kwenye makaburi kule. Akaenda pale akasema ismullahi al-a'zam, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu akafufuka yule, akawa hai, akaishi, akaoa na akapata na watoto. Huyu anaitwa Azara. Faahya Azara sadikan lahu wa ibn al-ajuz, na mtoto wa kizere mmoja hivi alikuwa amebebwa kwenye jeneza, anapelekwa kwenda kuzikwa, kama jeneza maana yake kitanda hivi. Basi pale alipopita Nabii Isa alikuwepo, kapitishwa pale. Nabii Isa akamwomba Mwenyezi Mungu awe hai yule. Basi yule wao mbebe akanyanyuka, akakaa kitako, akadai nguo zake, akapewa nguo akavaa, akapata na watoto. Ameishi na amepata na watoto. Kisha faashu, wakaishi hao, wabnu ashir wabnatul ashir, na binti wa yule anaitwa Ashir. Ashir maana yake yule mwenye kuchukua kodi, ushuru unaitwa Ashir, ushuru Faashu, wakaishi, waulida lahum, na wote hao wakapata watoto. Wasam ibn Nuh, na akamhuisha mtoto wa Nabii Nuh anaitwa Sam. Na yeye Sam ibn Nuh alikuwa amekufa kiasi ya miaka 4000 iliyopita mpaka kwa muda wa Nabii Isa. Akamhuisha. Alipomhuisha akamwambia, sasa nitakufisha, utarudi kwenye kufa na utaingia kwenye kaburi lako. Yule akasema, mimi niko tayari, lakini kwa sharti, ule uchungu uliosikia mara ya kwanza wa kutoka roho sasa hivi nisiusikie. Nabii Isa akamwambia Mungu, basi akafa min ghairi ya kusikia uchungu wa kutolewa roho. Tena Nabii Isa anaendelea kusema, wa unabiukum, na mimi nakupeni habari nyie, bima taakuluna, kwa vyakula mnavyokula. Akimwona mtu anaweza kumwambia wewe umekula kitu kadha leo. Wama tadakhiruna, na vile mlivyoweka akiba, mlivyoficha wenyewe, ikiwa vyakula na vitu vingine. Tukhbiuna, mnavyovificha, fi buyutikum, katika nyumba zenu. Mimma, katika vitu ambavyo lam uayinuhu, sijawahi kuviona mimi. Wakana yukhbiru shakhsa, alikuwa anampa habari mtu, bima akala, kwa kile alichokula leo, wa bima yaakulu ba'du, na kile atakula baadaye, yani kesho. Inna fi dhalika, hapana shaka katika hayo, yani haya miujiza haya yaliyotajwa hapa, la ayatan, pana alama ya kujulia utume wangu, lakum, kwenu nyie, in kuntum mu'minina, ikiwa nyie munaamini.
Wa musaddiqan, na nimewajieni nyie hali ya kuwa nasadikisha lima baina yadayya, kwa yale yaliyopita, kitabu kilichopita cha Taurati, mina Taurati. Waliuhilla lakum, na ili niwahalalishie nyie baadha alladhi hurrima alaikum, baadhi ya mambo mlioharamishiwa katika Taurati mimi niwahalalishie. Fiha, ndani ya hiyo Taurati. Fahalla lahum minas samaki, akawahalalishia katika samaki wa tairi, na ndege, mala saisiyata lahu, asiyekuwa na miba. Yule samaki asiyekuwa na miba pia amehalalisha, maana katika Taurati ameharamishwa kuliwa. Kama chewa vile, chewa nyama nyingi kidogo tu. Wakila inasemekana ahalla aljamia, alihalalisha kila jambo lililoharamishwa katika Taurati. Fabaadhu, hapa neno baadhu, waliuhilla lakum ba'dhu bimaana kulli, na maana ya kulli. Wajitukum, na nimewajieni nyie, biayatin, kwa alama, min rabbikum. Karara, amerudia kusema neno hilo taakidan, kwa ajili ya kutia mkazo. Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Wa atiuni, na nitiini mimi, fima amurukum bihi, katika yale ambayo mimi nawaamrisha, min tauhidillahi, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wa taatihi, na kumtii. Inna Allaha rabbi, maneno haya ndio amesema mitume wote. Inna Allaha rabbi, hapana shaka Mwenyezi Mungu ni Mola wangu mlezi. Wa rabbukum, na Mola wenu, fa'buduhu, mwabudini. Hadha siratun mustaqim, hii ndio njia iliyonyoka. Kila mtume amesema maneno kama hayo, japo ibara inaweza kuwa tofauti, lakini maana yake ndio hii. Rabbi, hapana shaka Allah ndiyo Mola wangu mlezi, wa rabbukum, na Mola wenu nyie mlezi, faabuduhu, mwabuduni. Hadha, hii njia nayokuwaelekezeni nyie ambayo nakuamrisheni, ndiyo siratun mustaqim, ndiyo njia iliyonyoka. Hayo ni maneno ya Nabiullahi Isa akiwahubiria Mayahudi. Falamma ahassa, alipohisi yeye Nabii Isa, minhumul kufra, kutokana na hawa Mayahudi ukafiri, wa aradu katlahu, na wakatengeneza njama za kumuua. Qala, alisema, man ansari, nani katika nyie mwenye kuninusuru mimi, ila Allahi, kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Qala alhawariyuna, wakasema wanafunzi wake wanaitwa hawariyuna, alhauru maana yake nahnu ansarullah, hao wote walikuwa weupe hawa. Nahnu ansarullah, alhauru maana yake weupe. Nahnu ansarullah, sisi ndio wenye kukunusuru wewe kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Awanu dinihi, ndio wenye kuisaidia dini yake Mungu. Wahum, na wao, asfiyau Isa, ndio wateuliwe, wale waloteuliwa na nani? Wateule wa nani? Nabii Isa.
Awwalu man amana bihi, hawa ndio watu wa mwanzo waliomwamini. Wakanu 12 rajulan, nao walikuwa watu 12 tu. Min alhauri wa huwa albayadu alkhalis. Neno hawariyuna inatokana na hauri, maana yake weupe uliokuwa ni safi, sio maji ya kunde. Nahnu ansarullahi amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu na kumsadikisha. Washhad, na shuhudia ewe Mtume Isa, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu. Maana yake ni hivi, kila mtume wafuasi wake walomfuata ndio wanaitwa Waislamu. Ila Waislamu sisi ametuita Waislamu Mtume Ibrahim, walladhi sammakum, yeye ndo alowaita jina hili la Waislamu, Mtume Ibrahim. Rabbana, e Mola wetu mlezi, amanna, tumekuamini, tumeamini bima anzalta, kwa ulioteremsha kwa mtume huyu Isa, nayo ni Injili. Wattaba'na rasula, na tumemfuata mtume huyu Isa. Faktubna ma'a shahidin, tuandike sisi katika wale wenye kushuhudia. Laka, kukushuhudia wewe, bilwahdania, kwa upweke, sio utatu. Walirasulika, na kwa mtume wako, bisidqi, kwamba sisi tumemwamini mtume wako. Na ndiyo itikadi yetu sisi Waislamu wote wanasema amana, tumeamini mitume wote kutoka Nabii Adam mpaka Isa. Sisi hatumkufuru mtume yoyote. Ukimkataa mtume yoyote ndio umemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari. Wamakaru, na wakaandaa vitimbi vya kumua Nabii Isa. Na alikuwepo mfalme pale wa Kiyahudi, akamtoa mtu mmoja anaitwa Tatayanus. Maana yake Nabii Isa aliingia ndani katika nyumba, mlango ukajifunga, na kule kwenye nyumba kule kuna uwazi mahali. Kwa hiyo yule bwana ni muuaji hodari sana. Yule mfalme akamwambia, sukuma mlango uingie humo ukamue. Akaingia. Wakati huo tayari Mtume Isa akashachukuliwa na Jibril kupelekwa mbinguni. Sasa yule kaingia ndo anamtafuta, kuhangaika hangaika hivi, Mwenyezi Mungu akaubadilisha uso wake ukawa kama wa Mtume Isa, lakini mwili ndio vile vile. Akafungua mlango yule, sema huyu Isa anakimbia huyu. Wakamshika wakamulia mbali. Yule bwana anajitetea, maskini ya Mungu, anasema maneno hakuna anayemsikiliza. Baadaye wakaingia ndani, wanaulizana hivi, ikiwa yule tulomua ndio Isa, huyu mwenzetu tulomwambia ingie ndani yuko wapi? Wanamtafuta kule ndani. Na ikiwa huyu alisema mimi sio Isa, mimi ni mwenzenu, ikiwa huyu ni mwenzetu, Isa yuko wapi? Kwa sababu hiyo wakapigana, wakauana sana wenyewe kwa wenyewe. Wa makara Allahu, na Mwenyezi Mungu akarejesha vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kurudisha vitimbi vya mwenye kufanya vitimbi. Anaambiwa Mtume, udhkur, kumbuka, idh qala Allahu, pale aliposema Mwenyezi Mungu, Kumwambia Mtume Isa, ya Isa, ewe Isa, inni mutawaffika, mimi nitakuchukua, yani qabidhuka, mwenye kukuchukua namna hii, warafiuka, na nitakunyanyua, ilayya, kuja kwangu, wa mutahhiruka, na nitakutaharisha, yani nitakuepusha, min alladhina kafaru, na hao waliokufuru. Waliokufuru ndo wakasema Isa ni mtoto wa Mungu. Wajailu alladhina tabauka, na nitawafanya wale waliokufuata wewe Mtume Isa, fauqa alladhina kafaru, hawa watakuwa juu ya wale waliokufuru, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Bado mpaka leo wapo watu katika Mayahudi hawakubaliani, ndio Manaswara manake hawakubaliani na haya itikadi zote hizi. Wao wanakubali kwamba Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye Isa ametumilizwa tu, si Mungu, na atarudi. Wanaitakidi hivyo eh? Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mimi nitawarejesha nyote wanaomkubali Mtume Isa na wasomkubali. Fahkumu bainakum, nitahukumu baina yenu, fima kuntum fihi takhtalifun, katika yale ambayo mlikuwa nyie mnakhtalifiana, min amri dini, katika jambo la dini. Fa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru wakasema Isa ni mtume wa Mungu, wakasema Maryam ni mke wa Mungu, fauadhibuhum, basi nitawaadhibu adhaban shadidan, adhabu kali, fi dunia, duniani, wal akhira, na akhira. Vile utakavyowaona hawana raha kwenye moyo wao wote wanaosema Isa ni Mungu, Mwenyezi Mungu amewaondolea raha ya moyo. Duniani wako kwenye dhiki na akhira wanaenda kuadhibiwa. Wama lahum min nasirin, na hawatakuwa wao na mwenye kuwanusuru siku ya Kiyama. Wa amma alladhina amanu, na ama wale ambao wameamini, kuiamini hiyo Injili na kumwamini Mtume Isa na kuamini Mungu kuwa ni mmoja, wa amilu salihat, na wakatenda mema, fayuwaffihim ujurahum, Mwenyezi Mungu atawalipa ujira wao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yuhibbu dhalimin, hawapendi watu wenye kufanya dhulma ya aina yoyote ile, mma kujidhulumu nafsi yake mwenyewe au kumdhulumu mtu. Wale wote wanaosema kwamba Isa ameuawa kwa ajili ya kosa alofanya Nabii Adama, Mwenyezi Mungu akamtoa mtoto wake auawe, hao wote hao ndo masala yao ndo yako hapa. Dhalika, hayo basi, natluhu alaika, tunakusomea wewe, yani tunakufikishia wewe Mtume Muhammad, min alayati, katika aya, wa dhikri alhakim, na dhikri inayotokana na hakim au dhikri iliyokuwa imepangika, almuhkam ay alquran. Inna mathala Isa, hapa walikuja Mayahudi wa Najran, Manaswara wa Najran, Hao walifika wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema nini kuhusu Isa? Mtume hakujibu kitu. Mwenyezi Mungu akaleta jibu, inna mathala Isa, hapana shaka mfano wa Mtume Isa, shanuhu algharib, jambo lake ni la ajabu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, kamathali Adam, ni mfano wa Nabiullahi Adam. Nabiullahi Adam alifanyaje? Khalaqahu min turabin, alimuumba na mchanga. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia kuwa, akawa. Na yeye huyu Isa akamuumba Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la Bibi Maryam, akamwambia kuwa, akawa. Kinachofananishwa baina ya Nabii Adam na Nabii Isa ni ile kalima kun, ndio wajhu shabahi. Khalaqahu min turabin, amemuumba na mchanga. Thumma qala lahu kun fayakun. Hapo basi anaambiwa Mtume, alhaqu min rabbika, haki yatokana na kwa Mola wako kuhusu habari za Isa. Fala takun minal mumtarin, usiwe katika wenye kutia shaka. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah taala. Kesho tuendelee. Leo tumeishia aya ya 60 na kesho tutaanza aya ya 61. Wallahu wa rasuluhu a'lam.